Mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima amesema kupitia Chuo cha Ufundi stadi VETA kinachojengwa Wilayani Ulanga kinatakiwa kiwe na suluhisho kwa wananchi wanaokizunguka chuo hicho, hususan changamoto ya maji na umeme. Mheshimiwa Adam Malima ametoa agizo hilo Juni 7 mwaka huu wakati wa ziara yake ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika wilaya ya Ulanga, ambapo ametembelea ujenzi wa chuo cha VETA na kukuta changamoto ya maji na umeme.
Jambo la maji tumesema saizi tulikuwa nani alikuwa anaongea hapo anasema gari za Gairo ziko, hiyo gari ya Gairo na iko gari nyingine ya Njombe iko njiani inakwenda, inaweza ikakata ikaja, lakini wanauliza hela ipo? Sasa kama hamna hela tusitamani vitu vikubwa wakati kumbe bado mnadaiwa tena mama ntilie hamjalipa. Lakini kama hela mnayo, kuna gari iko hapo ije kuchimba visima viwili haraka. Na kama Dedi una hela au ongea na katibu mkuu akupe visima viwili. Hatutoleta maji hapa kwa akili ya kuleta gari ije kuchimba visima viwili hapa, pale kijijini msipeleke maji, itakuwa sio sawa, itakuwa sio sawa kabisa. Kwa hiyo nakwambieni kabisa, kama siku tutakayoleta maji hapa tutapeleka na maji pale, kwa sababu moja tu, isije hiyo gari ikaenda ikaleta maji ikageuza ikarudi, ikaenda ikaleta maji ikageuza ikarudi. Kwa hiyo kama gari hiyo ikija kuchimba visima hapa, maana yake ikachimbe visima ifanye kazi moja, sio gari itoke Morogoro mjini ije mpaka hapa ichimbe visima viwili iondoke, alafu irudi tena ichimbe visima viwili. Hapana. Hapana. Ikija imekuja moja kwa moja. Hili jambo tuliangalia hapo kwa karibu. Ikiwezekana tengeneza kabisa na hizo estimates tujue na gharama ya kupata visima vinne, viwili vya water fund, viwili vya hawa. Hilo jambo tuliangalie sana. TANESCO tumekubaliana. Kwa hiyo kimsingi tumeshaongea yale mambo yetu ya kawaida. Kama yapo mengine tumekubaliana kwamba mkuu wa wilaya na timu yake waandike ili waniletee Morogoro huko, tutayafanyia kazi. Ofisi ya rasi itapeleka kwa katibu mkuu wa maji, kwa katibu mkuu wa elimu, tuone.
Naye Marynurce Kazosi ambaye ni mkuu wa chuo cha VETA Mikumi akitoa taarifa ya ujenzi wa chuo hicho kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro amesema chuo hicho ujenzi wake umefikia 98% baada ya serikali kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 2.5. Kitafungua fursa mbalimbali za kiuchumi kwa vijana wa halmashauri ya Ulanga kwa kupatiwa mafunzo maalum yatakayowasaidia kukabiliana na changamoto ya ajira.
Ndugu mkuu wa mkoa, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi ilipewa jukumu la kujenga vyuo 25 vya wilaya na wilaya ya Ulanga ikapewa chuo hiki ambacho kimejengwa tangu mwaka 2020 mwezi wa 5. Kwa awamu ya kwanza chuo kilipewa bilioni 1.6 kwa ajili ya kujenga majengo 17 ambayo ndio tumeyazungukia sasa. Walau nikiongea tunapata kuelewa ni nini tunaongea. Lakini katika majengo haya awamu ya kwanza ya fedha zilizotengwa ziliisha wakati hatujamaliza ujenzi. Tukaletewa fungu lingine la fedha ambayo ilikuwa milioni 780 na zenyewe tukazitumia zikaisha, mradi ukasimama kidogo. Na awamu hii ya tatu ambayo ni semi ni awamu ya mwisho tuliletewa milioni 195 ambayo sasa ndio tumefikia asilimia 98 ya utekelezaji wa mradi wetu. Na niseme VETA kama VETA tumejipanga kwa ajili ya kumalizia ili sasa tuanze kutoa mafunzo ya muda mfupi mara baada ya kuwa tumemaliza kwenye miundombinu ambayo inaweza ikatuwezesha kuanza kutoa mafunzo. Lakini pia tunayo mikakati ya kuhakikisha kwamba sasa Ili tuweze kuongeza fursa kwa vijana wetu na taifa kwa ujumla, tunaanza kutoa mafunzo ya muda mrefu ifikapo Januari 2024. Ndugu mkuu wa mkoa, kunazo changamoto ambazo tumejadili wakati tunazunguka, lakini ni imani yangu kwamba hiyo changamoto ya kupata chanzo cha maji, ninaamini ofisi yako itakapokuwa imepokea taarifa ile au barua ile kutoka kwenye ofisi ambazo umezielekeza kuandika barua, ninaamini utawekea uzito ili basi tuweze kupata chanzo cha maji, kwa sababu tunapata ugumu kidogo wa kusema tufungue hata mafunzo ya muda mfupi wakati hatuna maji.
Akipokea maelekezo ya mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa wa Morogoro Dr. Musa Ali Musa amepokea maelekezo hayo na yatafanyiwa kazi kama yalivyoagizwa.
Kwa ujenzi wa chuo hichi, mimi niseme kwamba ukweli serikali ya Mama Samia imeshatimiza ule wajibu wake. Kilichobakia ni sisi wana Ulanga, wana Morogoro, wa Tanzania kuweza kukitumia hichi chuo vizuri. Lakini ikiwa chuo kishatimiza ujenzi 95% na unaendelea endelea, na pengine tunatarajia Januari kiweze kuanza kupokea wanafunzi, basi serikali ukweli ilikwisha kutimiza wajibu. Wajibu uliobakia ni sisi watendaji, ni sisi wananchi kukitumia ili kuweza kupata yale mafanikio yaliyotakiwa. Lakini la pili, mimi niseme, mimi nimeyasikia maelekezo uliyoyatoa, uliowapa wenzetu, lakini yapitie katika ofisi yangu. Mimi niseme tunayasubiri hayo maelekezo ili tupate kuyaharakisha na hizo asilimia kidogo zilizobaki ziweze kutimia na chuo kiweze kufanya kazi kwa ule wakati uliokusudiwa. Kwa hivyo niwatake tu watendaji wenzangu kwamba yale maelekezo yote ofisi wazi. Na mimi na kawaida kwamba mazali nishasikia, sasa nitaanza kuuliza mmefikia wapi, tuleteeni ili tuone hakuna lile linalokwama. Kwa hivyo mheshimiwa, maagizo yako yote uliyoyatoa hapa, mimi kama msimamizi wa hizi shughuli ni kuahidi haya mambo tutaweza kuyafuatilia na kuyatekeleza kwa wakati uliokusudia.
Mwenyekiti ya halmashauri ya wilaya ya Ulanga Mheshimiwa Madison Soli ambaye pia ni diwani wa kata ya Mwaya eneo lilipo chuo hicho cha VETA amesema vijana na wananchi wa kata ya Mwaya na Ulanga kwa ujumla wana hamu ya kuona chuo hicho kinafunguliwa mapema kutoa mafunzo ili vijana waweze kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira.
Chuo hiki kama kuanza kingeanza tayari muda mrefu. Shida naona ni hiyo maji, na kwa ujio wako kama alivyosema mkuu wa chuo, nadhani ile tatizo tunaenda kulimaliza. Na sisi kama wanasiasa tumekuwa tukipata simu nyingi sana kwamba hiki chuo kinaanza lini, mbona tunaona kimeisha. Mwananchi wa kawaida anajua chuo kimeisha, yeye anachotaka sasa akitumie. Kwa hiyo kwa ujio wako naamini unaenda kuleta mapinduzi makubwa kwenye hiki chuo na vijana wetu watafaidika.
Amesema wakati wanaendelea kutafuta ufumbuzi wa kupata maji na umeme kwa ajili ya chuo hicho, wasisahau kamwe kuingiza mahitaji hayo kwa vijiji jirani na chuo, kwani watakuwa wamefanya kosa kubwa endapo hawatafanya hivyo.
Lakini mara nyingi hawa wataalamu wa chuo wanasema hiki sio cha vijana tu, hata mimi mwenyekiti wa halmashauri naweza nikaja nikachukua kozi hapa. Kwa hiyo tunatarajia ufunguzi wa chuo hiki tutaongeza wataalamu wengi kutokana na elimu ambazo zitakazotolewa. Lakini kingine ni kushukuru na nikukaribisha sana Ulanga. Sisi tunakuamini na tunaamini utatuvusha katika wilaya yetu, kwa sababu siku ile tulivyokaa kwenye ukumbi wa Pauline pale, maneno uliyoyazungumza yameniingia akilini sana. Mwanzo ulitugea tamtam, lakini kule mwishoni mwishoni ulibadilika kidogo. Kwa hiyo kule kubadilika watu wakaona kwamba kweli sasa umekuja kufanya kazi ndani ya mkoa wa Morogoro. Na kingine nichukue nafasi hii tena kukukaribisha kwa sababu leo tuna hoja zile za CAG na tunaamini kuna vitu umekuja navyo, basi tunaenda kuvirekebisha na hatimaye zile hoja kufutika kabisa. Basi kwa haya maneno machache nikukaribishe sana hapa Mwaya, na mimi ndio diwani wa hapa. Wananchi wa huku sisi ni wakarimu sana. Leo kwa sababu umetushitukiza tu, lakini tungeandaa chochote. Naamini siku utakapokuja tena basi kuna kitu tutakifanya kwa ajili yako. Kwa haya maneno machache nikushukuru DC kwa kunipa nafasi, na mimi nasema nikushukuru sana. Asante sana.
Pamoja na agizo hilo, amewaagiza watendaji wa serikali za mkoa na wilaya kuhakikisha watatafuta njia sahihi ya kupata ufumbuzi wa changamoto hizo kabla ya wanafunzi hawajaripoti chuoni hapo mwezi Januari 2022 2024.